Ndio huyu hapa anaingia, tumpige makofi mengi.
Mr. Right namba 3.
Yeah.
Yes.
Yangu juu juu moto wa kifuu bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello Mrs. Right, kila kitu naona
Oya bro, sikia. Mambo vipi?
Fresh.
Umekuwa inspired na Mwijaku kwenye hizo style au?
Hapana.
Amekuwa chini, yuko kama
Au Mwijaku amekuwa inspired na wewe?
Au Mwijaku amekuwa inspired?
Yeah, Mwijaku amekuwa inspired na mimi.
Garabi.
Mwijaku njoo, Mwijaku njoo, Mwijaku njoo, leta mic, leta mic, leta mic. Leta mic.
Yes.
Pambana una.
Sasa nataka nione wewe umekuwa inspired na mimi au mimi nimekuwa inspired na wewe.
Usiniangushe.
Yeye akasema wewe umekuwa inspired na yeye.
Nasema wewe umekuwa inspired na yeye.
Haya, fanyeni kama ndo mnaingia hapa.
Challenge hilo. Ah, tunakwenda challenge.
Hapo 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 hapo. DJ drop that ish.
Nipe challenge hapa hapa, nipe challenge.
Okay.
Nipe challenge DJ mpumbavu wewe.
Hapo chacha, twende. Makofi. Makofi.
Haya.
Makofi.
Haya, twende.
Makofi. Twende Mwijaku. Ah, shughuli shaisha. Shughuli shaisha.
Haya, mpe.
Dogo mbaya.
Eh?
Dogo mbaya. Unaondoka na mtu hapa. Ah, dogo mbaya. Dogo mbaya.
Kimwona
Shughuli imeisha mapema sana.
Sasa sikia Mr.
dogo anakuja kama Chino Wanaman, anakataa.
Right. Mpe mic.
Mpeleke mic, mpeleke mic, mpeleke mic, mpeleke mic.
Chukua mic mdogo wangu.
Chino Wanaman.
Nikupe maelekezo muhimu. Nikupe maelekezo muhimu, simama hapo.
Sema kidogo.
Nyuma yako hapa kuna warembo 17.
Ndio.
Nyuma yako wageuke, geuka watazame warembo 17. Nina imani ulikuwa unaangalia kwenye TV, leo unaona wengine live hapa.
Yes.
Sasa nataka upitishe jicho lako mwanzo mpaka kwa Nasma. Yule utakayeona amekugusa moyo wako, kimya kimya, unatoka kimya kimya, unakwenda kwa Abigail, unakwenda kumnong'oneza.
Aje huku, aje huku.
Aje kwako? Haya.
Kwani unaona Garabi akija kwangu mimi nitafurahia?
Nimemnyanyua Lulu hapa.
Hawa nao wanakuwaga ni wapea.
Haya, sawa.
Nimemnyanyua daktari hapa.
Utakayempenda utaenda kwa Garabi, utamnong'oneza mic ikiwa nyuma hivi. Tazama, unaruhusiwa.
Vua miwani baba mama.
Ah, vyovyote anaweza kaona na miwani mwenyewe. Tazama vombo hivi, vombo.
Ana Chicago Bulls, anikumbusha zamani sana jamaa. Amepoa.
Kuanzia kwa Shakira mpaka kwa Siwema.
Mwache atazame mwenyewe mitende. Watoto watu.
Ah, Nasma.
Mnong'oneze.
Okay.
Yes. Simama hapa.
Sawa.
Simama hapa hapa.
Simame hapa.
Rudi hapa, rudi hapa.
Simama hapa hapa.
Ni wakati wako. Tayari kijana handsome, anajua kucheza, kapoa, mavazi mazuri. Tuangalie je, alivyoingia watu walishtuka. Lulu, unasemaje?
Ah, mimi sina neno. Nachotaka kujua ni kwamba je,
Ah, Lulu hawezi kukosa neno.
Huwezi kukosa neno, hata mkanda hujauona.
Hawezi kukosa neno.
yuko vizuri.
Lulu, hata mkanda hujauona.
Picha linaanza kwanza. Mimi nimesema jamaa ukimwangalia Chino Wanaman huyo hapa. Yuko vizuri.
Chino Wanaman.
Chino wana one, Chino wana man, Chino wana man.
Chino Wanaman. Ana baya. Kwa hiyo nadhani tukaangalia reaction warembo wanasemaje.
Yes, tuangalie reactions za warembo.
Yeah.
Wanasemaje?
Hesabu moja kwa hesabu.
Yes.
Kikono tatu.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hii ni hayo.
Sema nini? Mimi sasa hivi stars ni shui tena.
Kwa tukio lilotoka hapa nyuma.
Stars ni shui tena. Imefika mahala kwamba taa, it's not a big deal anymore.
Taa zisitushtue.
Kwa tukio lililotokea.
Sio sehemu zetu za maisha.
Yeah.
Yeah.
Faiza.
Please.
Mungu amekubariki urembo, maji ya kunde kama kaka yako hapa. Mwili, kijana watu ana sifa zote. Humuoni?
Nimemwona.
Sasa mbona hata ushtuki?
Sijashtuka kwa sababu sio choice za watu ambao ninawataka.
Tutakuja tu kwenye mambo muhimu. Umeshanipata eh?
Natasha.
Unajua Garabi, Lulu, Lulu.
Yeah.
Nikwambie kitu kimoja. Njoo hapa.
Kaila, njoo kwa Kaila.
Okay.
Mnaendana rangi.
Kaila. Vipi jamani?
Safi.
Mbona hujamwashia taa mkaka mzuri, handsome, anacheza vizuri. Nini shida?
Sio type yangu kwa sababu namuona kama mdogo, alafu kingine mfupi. Mimi napenda mwanaume mrefu.
Ni mdogo kwani una umri gani?
Mimi na miaka 25.
Ana kadi yake ya kliniki, muulize. Ana kadi yake ya kliniki?
Mpaka useme mdogo.
Hiyo nayo ni shida. Ule ni mdogo, nani kakwambia ni mdogo?
Muonekano wake tu sijampenda.
Muonekano huwezi hujai kuonaga watu na wanaonekana.
Kadi ya kliniki anayo.
Au mkanda.
Wewe una miaka mingapi?
25.
25.
Mdogo kabisa huyo. Lulu, unajua kuna kitu kimoja. Mabinti wanataka kunisurprise.
Ndio.
Mabinti wanataka kunisurprise.
Kabisa.
Sasa ili na mimi niwahi kwenye surprise yao.
Yes.
Tena tukaangalie profile namba 1. Mr. Right, vipi? Yukoje? Anatokea wapi? Mpogolo, Mfipa au mtu wapi? Tena tukaangalie profile yake namba 1 hii.
Kwa majina naitwa Zakaria Amos, ni mkazi wa Tandale, Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara wa kuku na mayai ya kuku. Katika biashara yangu hiyo mimi nauza mayai ya jumla na rejareja, lakini nimebezi sana kwenye mayai ya jumla. Kwa siku naweza nikauza tray hata 50 hadi 100, inategemea na upepo wenyewe wa biashara. Si unajua siku hizi tena.
Haya, alikuwa anasema mtoto.
Mayai unauza kwa unatembeza au kuna sehemu ambayo unauzia mayai yako?
Haya.
Hapana, na kama kampuni bati ni ndogo, nimeajiri baadhi ya vijana. Kwa hiyo wale waendesha baskeli ambao wana supply kwa wauza chips na kwenye maduka ndo wanakuja
Yuko vizuri.
Kampuni yako iko wapi?
kwangu. Ya
Hiyo kampuni yako ndogo iko wapi?
ipo Mbezi, ya Mbezi ya Kimara.
Mbezi Kimara. Okay.
Shakila, wakati Mr. Right anasema profile yake hapo, alismile kidogo, afu akamwangalia akamshusha, akamwangalia akamshusha.
Kama katoa pumzi fulani.
Nataka ni Shakila amegundua nini? Kwa nini umefanya hivyo?
Jamani, mapozi tu.
Mapozi tu eh? Kwa hiyo unamwekea swaga.
Unamwekea swaga. Kamwekea swaga.
Hapana.
Au umemwelewa Mnyamwezi?
Lakini
Hapana.
kabla ya hapo, wakati tunaendelea, nilikuwa namuona Recho anamwangalia.
Mambo yake, mambo yake.
Alafu kama vile kuna kitu anataka kusema. Recho vipi? Mbona kimya ndugu yangu? Kaka mnaendana kabisa. Ukijumlisha irangi na ile pale, mko sawa. Katoto kanatoka vizuri. Vipi? Mbona hujawasha taa mami?
Sasa Luludiva, mimi yule kaka napita naye barabara gani? Yule si ataonekana mdogo wangu? Mdogo sana, yani hata mwili wake mdogo sana.
Lakini anataka
Kwani wewe una mwili mkubwa?
Yaani nataka yani mtu ambaye hata nikitembea naye hata nikisema boyfriend wangu sawa. Sasa huyu hata nikimdanga asijafikia pakubwa hivyo, lakini yani mtu ambaye hata nikimwambia mtu huyu mtu wangu sawa.
Mwili kama wa nani? Kama wa Mwijaku au Garabimu?
Sasa hata nikidanganya barabarani mdogo wangu watu wanakubali. Yaani anaonekana mdogo mdogo.
Kwani nyie mapenzi yenu kwa ajili ya watu au kwa ajili yenu nyinyi wawili?
Mimi nafikiri tumtoe Recho hiyo kesi ambayo anaizungumza kwamba akitembea anaonekana vipi?
Yaani mimi ninavyopenda mimi yani.
Hebu asogee hapo tuone. Tuone hiyo look.
Hebu sogea tukuone mkitembea kwanza.
Mistari simama
Sogea uone look.
Tuwaone mkiwa mnatembea.
hapo.
In case mkipita barabarani tusijiulize mara mbili mbili.
Mistari simama hapo tuone.
Tuwe tuna majibu hapa kweli.
Angalia kombinenga hiyo.
Ni mtu na mdogo wake.
Shu. Shu.
Haya.
Jamani, eti anaonekana mtu na mdogo wake kweli hapo?
Hebu naomba hatua mbili tatu.
Eti anaonekana mtu na mdogo wake?
Hatua mbili tatu pale.
Ah, mbona kama wanaendana fresh kabisa yani.
Kwani Recho hapo akivua viatu virefu si wanakuwa sawa kabisa?
Tena wewe ndio unaonekana mtoto ujue. Nani, Recho au mshikaji?
Mimi siongele.
Recho anaonekana mtoto unajua.
Mimi si yani siongelei urefu, lakini yani the way tu alivyo, yani mimi kwangu mimi yani mtoto bana.
Ngoja. Ngoja, ngoja Mr.
Au ni ndevu.
Right. Mr. Right ngoja. Ngoja. Recho mimi nimemuelewa, tusimlazimishe. Ngoja tuangalie reaction na warembo wengine. Recho nenda pale. Tunaweza tukaambulia kitu. Mr. Right simama pale. Tunaweza tukaambulia kitu kwa sababu tunamlazimisha Recho, kumbe kuna moyo wake yupo kwa kashamuona. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hawataki mayai hao.
Au kuna tatizo la taa?
Mayai. Taa vipi? Taa zinawaka zote hizo.
Taa zinawaka zote. Unajua na Mr. Right, unasema una Tandale?
Yeah.
Kwa tumbo. Umepanga au umejenga?
Nimepanga.
Ah, panga. Jamani, huyu ndio kwanza naye maisha. Mnaanza wote zero. Sio unamkuta mtu na nyumba yake. Akitangulia ndugu anakuambia unaanzia ulipomkuta.
Wanajua. Basi
unaanzia ulipomkuta. Huyu wa kwenu. Tume profile yako namba 2.
Kipindi ambacho nipo kwenye mahusiano na mpenzi wangu, kiukweli nilikuwa sijajipata, yani sina kipato. Then mwanamke kiukweli anahitaji matunzo. Kwao akaona yale mahitaji anayoyataka kwangu hayapati, lakini sasa hivi nimejipata. Yani nimejipata kwa mwanamke.
Bro, uko vizuri. Piga simu. Hello.
Tajiri.
Tajiri.
Una adui.
Mama twende. Hello.
Tajiri.
Una adui. Ah, tajiri umejipata bro.
Tajiri una
Garabi.
Yeah.
Unajua Kitu kilichonipendezesha.
kinyonge sana tajiri.
Yeah.
Mr. Right amekiri.
Yes.
Mtoto wa kike anahitaji matunzo. Akiomba apate.
Alikuwa hajajipata before.
Hakubahatika kujipata. Sasa kajipata. Warembo wanasemaje? Reaction ya tatu. Hizi ngapi?
3, 2, 1. Pili. Sisi wote watoto wa baba hatuna gambambamba. Sisi watoto wa kiumeni.
Ila Pili mimi huwaga sinaga imani naye.
Anaitwa Pili.
Nenda uanguke hapo.
Profile ya Pili imemleta Pili. Nakumbuka last time profile ya Pili ilimtoa Pili. Leo profile ya Pili imemleta Pili. Piga makofi wewe.
Woo! Piga makofi kwa Pili.
Oh yeah.
Pili mimi sina imani.
Sasa Mwijaku.
Ndio.
Army girl. Doctor.
Yes.
Pili ameingia kwenye profile ya Pili ambayo ilikuwa ndo karata ya mwisho ya Mr. Right.
Ndio.
Yeah.
Tajiri amejipata. Pili, Maokoto amekuleta, si ndio?
Anajua anachokifanya. Yaani hicho ndio kimenivutia, yaani kwamba anajua anachokifanya.
Yeah.
Yaani unajua umuhimu wako kama mwanaume.
Wow. Thank you. Sasa Pili, sogea mbele.
Tumuulize kwanza aendelee naye.
Subiri kwanza, Pili aje mbele kwanza.
Eh?
Pili aje mbele kwanza.
Pili njoo mbele.
Aje mbele kwanza. Eh. Pili aje mbele kwanza.
Pili, una vitu vangu zingatia. Simama.
Sogea, sogea mbele, sogea mbele Pili, sogea mbele. Hapo.
Ehe.
Mwijaku.
Ndio.
Unataka kuuliza swali gani?
Sasa. Mimi najua ulivyoingia hapa, ulivyomfuata Garabii, kuna mtu ulimuona.
Sasa unajuaje kama sio Pili?
Eh?
Unajuaje kama sio Pili?
Ah, unataka kusema
Unataka uniulize kwanza.
Ah, nikuulize wewe.
Eh.
Niambie. Golden Girl huyo sio?
Unataka uniulize kwanza. Eh.
Ndio.
Niulize kwanza.
Haya. Garabii. My brother from another mother.
Oh yeah.
Hala.
Hala.
Niambie.
Haujamaliza kuniite vizuri bro.
Garabii.
Naam.
Legendary.
Naam.
Uko poa?
Nimepoa.
Umepoa?
Niko fresh.
Eh bwana, Pili unamuona hapo.
Namuona Pili.
Kawasha taa, anataka kufunga utepe.
Profile ya Pili imemleta Pili.
Sasa niambie, huyu bwana alikuja kuambia wa moyo wake.
Ndio.
Golden Girl.
Nataka nijue Golden Girl ni yeye au
Yeye sio yeye?
Piga kelele.
Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana.
Ndio.
Nasikitika kwamba sio Pili.
Ila gara bwana umetuzungusha.
Sawa. Sawa.
Kuna Mikocheni.
Sasa mdogo wangu, nakuja kwako.
Kitu.
Segei.
Huyu sio Golden Girl uliomchagua.
Ndio.
Kuna yule ulimuona ukaenda kumwambia Garabii pale, kakaako.
Yeah.
Sasa nakuuliza, unataka kuendelea kupambana na yule uliomwambia Garabii ambaye hajakuwashia taa ambaye hajakuchagua, au unataka kuendelea kuondoka na Pili ambaye mtoto wako amekupenda na amekuwashia taa, yuko tayari kufanya maisha na wewe?
Hajakuchagua na wala hajakupenda,
Chagua which is which, wa moyo wako au huyu?
Kikubwa anahitaji upendo wa dhati. So kama Golden Girl akunichagua, ametokea mtu amenielewa, basi it is okay, tunaweza tukaanza maisha.
Piga kelele.
Wanakumbatiana hawa wachokumbatiana Mr. and Mrs. Right jamani.
Jamani, kwa ndio Mr. and Mrs. Right, huh?
Sisi tumefurahia wewe unakuja kumtangaza kapo nyingine, au ni rayo?
Of course nayo raha sana kutangaza kapo nyingine.
Na kuruhusu simama hapo.
Na Mr. Right sogea mbele. Mr. Right sogea mbele.
Hola.
Mwijaku.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena nayo furaha kutangaza kapo nyingine in town.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwenye stage ya Mr. Right.
Oh yes.
Ndio.
Yes. Kuna kwa wimbo na nyinyi mnataka mcheze? Eti chinaona man.
Ongea tu.
Mike anayo Mr.
Eh?
Right.
Kuna wimbo nataka mcheze, hamtaki kucheza, sawa, haina shida. So, naomba niwatangazie kwenu.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena tumepata Mr.
Ndio.
and Mrs.
Mrs. Right.
Chinowana man, kumbatia baby.
Pili, mkumbatie mwenzio.
Kumbata, kumbata bro, kumbata.
Zingatia Pili, zingatia.
We. Jamani piga vigelegele wewe.
Mbusu mdogo wangu, mbusu.
Mr. Right mwenyewe huyo.
Chinowana man. Eh? Haya, mkamate mkono, tamba naye, katambe naye. Tunataka kila la heri. Jamani piga makofi ya kutosha kwa ajili yao.
Mwanamke unaye unatamba naye.
Na hiyo ndio Mr. Right unaoitazama kupitia ST Bongo kwenye kingamuzi chako pendwa cha StarTimes.
Subiri nikutajie basi. Wewe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.